Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema serikali ya Tanzania haitavumilia watu watakaofanya uharibifu katika mkongo wa taifa wa mawasiliano. Profesa Mbarawa amesema sheria ya mitandao kifungu namba 26 inaeleza wazi adhabu za mtu yoyote atakayehusika anafanya uharibifu huo, basi atafungwa mwaka mmoja ama kutozwa faini ya shilingi milioni 100. Akizungumza na wanahabari mjini Unguja wakati akitoa semina maalum kwa wadau wa sheria juu ya matumizi ya sheria mbili za mitandao ikiwemo sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015.
Chukua mfano leo, ukenda ukikata mkongo wa taifa unaotokea Rwanda, manake nini? Manake watu wote wa Rwanda mawasiliano unawakatia. So mawasiliano ya Rwanda sasa hivi anatoka Rwanda, mtu anapiga simu kwa mfano kutoka Rwanda kwenda Paris, kinachotokea ni nini? Anachukua simu yake ya mkononi, akipiga pale kama yuko Rwanda Kigali, yale mawasiliano yanaingia kwenye mkongo wa taifa, yanapita Dar es Salaam, yakitoka Dar es Salaam yanapita baharini na kwenda Paris, Ufaransa. Sasa wewe umetoka na akili yako ambayo sio mzuri, unaenda kukata ule mkongo wa taifa, maana yake nini? Maana yake unakata mawasiliano yote baina ya Rwanda na huko za nchi za nje. Ukenda ukata mkongo wa taifa kwa mfano Dodoma, maana yake nini? Maana yake umewakata watu wote kuanzia kanda ya ziwa na sehemu nyingine, hawana mawasiliano. Serikali hilo tumelijua, na sheria hii itapambana na uhalifu wa namna hiyo.
Mbarawa amesema kuwa serikali imekuwa ikitumia kiasi kikubwa cha fedha kugharamikia kuboresha miundombinu ya mawasiliano ili kila mwananchi aweze kupata haki yake ya msingi ya mawasiliano, jambo ambalo kwa sasa limekuwa tofauti, ambapo wananchi wamekuwa watu wa kwanza kuharibu mikongo ya mawasiliano ya taifa. Aidha, amesema katika sheria hizo pia zitaweza kutoa huduma ya kukamata watu ambao wanafanya vitendo vya uhalifu katika mitandao ya simu na kompyuta, ikiwemo utapeli, usambazaji wa picha za ngono pamoja na kudhalilisha watu kwa kejeli na matusi. Wakichangia mada hizo za sheria mbili za mitandao zilizowasilishwa mjini Unguja, baadhi ya wadau wa masuala ya sheria wamesema kuwa uanzishwaji wa sheria hizo ni ishara njema ya kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao sambamba na matumizi mabaya ya utoaji ama upatikanaji wa huduma kupitia.
Nzuri na sheria hizi na yote hayo yamekuja na changamoto zake. Yasipokuwa regulated, yasiporatibiwa, yanaweza yakafikisha jamii yetu katika aidha machafuko au kupotea kwa amani au vitendo vya uhalifu kukithiri kwa sababu ya watu kufanya matumizi mabovu au matumizi ambayo sio sahihi ya hii teknolojia ya habari na mawasiliano.
Sheria ni tumeipokea kwa mikono miwili kabisa na tutaitumia na inatufaa katika matumizi yetu, kwa sababu mwanzo kabla ya hii sheria kuna kesi nyingi tu basi hazikuweza kwenda vizuri mahakamani, zinasuasua kutokana na nini? Huu ushahidi ambao hasa wa kielektroniki unakuwa haukubaliki mahakamani. Sasa kuja kwa sheria hizi mbili, basi tuna hakika kwamba kesi zetu sasa zitaenda vizuri kabisa na vile vikwazo na pingamizi zote zitakuwa hamna kabisa.